Nafuu nchini. Majaji watatu wa mahakama hiyo hii leo wameamuru serikali kusitisha kutoza Wakenya ada hizo hadi pale kesi iliyowasilishwa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu kusikizwa na kuamuliwa. Tunaanza na taarifa zetu na taarifa hii ambayo ni pigo kubwa kwa serikali ya Rais William Ruto.
Sasa ni dhahiri shahiri serikali imepata pigo kubwa baada ya mahakama ya rufaa kushikilia uamuzi wa mahakama ya juu kuwa makato ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni kinyume cha sheria. Kwenye uamuzi kupitia kwa barua pepe, majaji watatu wakiwemo Lydia Achode, John Mativo na Mwaniki Gachoka waliamua kwamba itakuwa kinyume na maslahi ya raia ikiwa amri za kuzuia dhidi ya mpango wa nyumba za bei nafuu zilizotolewa na mahakama ya juu zingeondolewa bila kesi kuamuliwa. Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah, mbunge wa Rarieda Otiende Amollo na chama cha wanasheria nchini LSK kupitia kwa wakili Eric Theuri ni baadhi ya Wakenya 54 waliowakilisha ombi la kusitisha mpango huo. Matozo ya ushuru wa nyumba za bei nafuu yalianza kutekelezwa tangia mwaka jana mwezi wa Julai, ambapo kila mwajiriwa hulipa asilimia 1.5 ya mshahara wake kila mwezi. Majaji Majanja, Meoli na Mugambi waliharamisha kodi hiyo ya nyumba walipotoa uamuzi katika kesi ambapo kesi za sheria ya fedha ya mwaka 2023 zilidai kuwa bunge la kitaifa lilikosea kuidhinisha baadhi ya vipengee vya bajeti hiyo.
That the deduction is unconscionable and impractical, that Part 1 of the fourth schedule to the Constitution limits national government's functions in relation to matters housing, to development of a housing policy and no more, that public participation in respect of the levy was cosmetic and a mockery of the centrality of the people as a source of authority exercised by the government.
Mwanasheria mkuu wa serikali na hazina ya kitaifa walihamia mahakama ya rufaa baada ya mahakama kuu kupata makato hayo kuwa kinyume na katiba na kueleza mahakama hiyo kwamba kusimamishwa kwa ushuru kutasababisha mzozo mkubwa wa bajeti na mkanganyiko nchini Kenya. Ruga Eval, Look Up TV.